Nitumie nafasi hii pia kusema na wadau. Ndugu zangu, wadau mmeshirikishwa katika jukwaa hili. Naomba mtumie nafasi hii kutoa maoni, mapendekezo na mambo muhimu yanayohitajika katika mahitaji yetu halisi katika maeneo yetu. Hii nafasi mliopewa ni nafasi muhimu sana nyie kuitumia. Wadau mnaijua Mvomero vizuri, inawezekana kuliko wataalamu. Kwa hiyo mnatakiwa mtoe ushauri, maoni chanya, sio maoni ya kujipendelea, maoni ya kujenga, ili tuione Mvomero yetu ya baadaye ambayo wenzetu watayachukua, watakwenda kuyafanyia kazi, watakwenda kuboresha vizuri project hii inapoendelea, ili tutue na hiyo Mvomero tunaohitaji. Twende tukatoe maoni ya kwamba hiki tukikiweka hivi kitasaidia hivi, hiki kikipimwa hivi kitakwenda hivi, na sio maoni ambayo yatatugawa, maoni ambayo yatatubagua, maoni ambayo yatatuingiza kwenye changamoto. Tunaijua Mvomero, tuende tukatoe maoni ya kujenga, tuisaidie Mvomero. Kila siku nasema, sio wengine ni wakuja tu. Nikinyanyua watumishi hapa wote utasikia mimi natoka wapi, natoka wapi. Baada ya siku mbili kahamishwa. Sasa mtutumie tukatumike. Waheshimiwa madiwani mko hapa, nyie mnapata changamoto kubwa kwenye maeneo yenu kule mnapopita, migogoro ni mingi, machangamoto. Wewe unaona kabisa kwenye kata yangu hii, hiki kikifanyika vizuri kitaweza kuleta matokeo chanya na maboresho katika kata yangu. Tutoe maoni ya kujenga, tutoe maoni ya kuweza kutusaidia. Lakini Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi leo imeenda kutibu kidonda ambacho sisi wananchi wa Mvomero tulikuwa kinatusumbua, kile kidonda sugu. Pongezi kwa wizara, tuwapigie makofi.
Mradi wa uboreshaji usalama wa milki za ardhi nchini ni mradi ambao umebuniwa na serikali yetu ya awamu ya sita na unatekelezwa kupitia Wizara ya Ardhi ukiwa una lengo wa miliki za ardhi katika maeneo mbalimbali nchini. Mradi huu unafadhiliwa na mkopo kutoka Benki ya Dunia ambapo zaidi ya dola milioni 150 zilikopwa ambazo ni sawa na bilioni 346 za Kitanzania. Mradi huu ni mradi wa miaka 5 na umeanza toka mwaka 2022, kwa maana hiyo tunatarajia kuukamilisha mwaka 2027. Mradi unalenga kupanga, kupima na kumilikisha viwanja visivyopungua milioni 2 mjini na vijijini. Kwa upande wa mjini tutatoa, tutapanga, tutapima na tutamilikisha viwanja visivyopungua milioni 1.5. Kwa hiyo hati hizo zitasajiliwa. Lakini kwa upande wa vijijini tutapanga, tutapima na kumilikisha viwanja visivyopungua 500,000, ambapo sasa katika huo upande wa kijijini huo hata halmashauri yetu ya Mvomero itabahatika katika hizo hati 500,000 zitakazotolewa vijijini, na Mvomero pia itachangia kiasi fulani.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeshuhudia kutoka rais wa awamu ya kwanza, amekuja wa pili, amekuja wa tatu, amekuja wa nne, amekuja wa tano na sasa hivi tunaye mama. Kwa kweli sina budi niseme kwamba kwa moyo wangu wa dhati, mama kweli ni mama. Mama ana uchungu na watoto, na kuna methali inayosema kwamba wakina mama wakiwezeshwa wanaweza, na wanaweza kweli kweli, kwa sababu nikiangalia kule juu alafu nikiangalia hata hapa kwenye wilaya yetu, nilikuwa kwenye bilinge bilinge za Mwenge, nilifikiri mama ambaye nilimkuta kule labda leo pengine yuko kitandani amelala, lakini yupo na uchapa mwingi, unafikiri kana kwamba. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpango huu ni mpango mzuri kama nilivyosema. Kwanza unaiongezea heshima halmashauri yetu na wilaya yetu ya Mvomero.